Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa kuzitaja na kuzielezea faida zinazopatikana kwa watu au kwa mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeeleza, tumetaja faida namba 1 mpaka faida namba 3. Tuelekee katika faida ya 4. Na ni kwa nini tunaelezana faida hizi ndugu zangu watazamaji? Tunaelezana faida za watu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sana kwa sababu imekuwa ni mara chache kuwakuta watu wakihimizana kumtaja Mungu. Tunaona watu wanahimizana kwenye mambo mengine. Utakuta watu wanaalikana, wanatumia magharama mengi kwa ajili ya kwenda kuwatambua na kuwataja wachezaji wao waliowasajili kwa gharama kubwa. Wanatumia gharama kubwa, wanatumia muda mwingi kwenda kuwatambulisha wachezaji wawajue. Wanasafiri watu masafa marefu na wanatumia muda mwingi na wanatumia magharama chungu mzima, lakini watu hawaalikani wala hawahimizani kwa ajili ya kwenda kukaa tu na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wachache utawakuta, lakini wengi wetu hawapo hivyo. Kwa hivyo tunazihimiza kuzielezea faida hizi ili watu waweze kupata targhib, waweze kupata hamasa kama watu wanavyohamasishana. Kuna watu wameajiriwa, wanaambiwa hawa ni maafisa wa hamasa kwa ajili ya mambo yao. Basi na sisi tuwe ni maafisa wa hamasa kwa ajili ya kuhamasisha watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama faida ya 4 ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna Allah yubahi bika almalaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha na wewe au anajifakharisha na wale ambao wanamtaja yeye mbele za malaika. Angalia faida. Mungu anajifakharisha na watu wanaomtaja yeye, anajifakharisha mbele za malaika wake ambaye ni viumbe watukufu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Mungu anajifakharisha. Hebu chukulia mfano mdogo tu wa kidunia. Akuite wewe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kiongozi yoyote mkubwa akuite, alafu awaite na mawaziri wote na viongozi wote, alafu awaambie, nyie viongozi nyinyi, nyie mawaziri nyinyi, mnamuona huyu? Huyu mimi ni rafiki yangu sana. Huyu mimi ni kipenzi changu sana. Wachilia mbali usiwe na uongozi wowote, lakini rais tu akutambulishe wewe mbele ya viongozi wengine, ni namna gani watakavyokuchukulia hao, kwamba ni wewe ni mtu wa muhimu, ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu tu kwamba rais anakupenda na anakutangaza mbele zao. Sasa sembuse Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya wewe au ya watu kumtaja yeye, Mwenyezi Mungu anajifakharisha mbele za malaika wake watukufu. Katika ushahidi, riwaya iliyopo au hadithi iliyopo katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2701, inasumulia kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka akalikuta kundi la masahaba wake wamekaa. Faqala, Mtume akasema, ma ajlasakum, anawauliza wale kundi la masahaba, ni nini kilichokukalisheni hapa nyie? Qalu, masahaba wakamjibu Mtume, jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lilislami wa manna bihi alaina. Tumekaa hapa sisi tunamtaja Mwenyezi Mungu na tunamshukuru, tunamhimidi Mwenyezi Mungu kwa vile ametuongoza sisi katika Uislamu na ametuneemesha juu ya huo Uislamu. Uislamu ni neema.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibiwa hivyo na jopo la maswahaba. Qala, Mtume akasema, Allahi ma ajlasakum illa dhaka, kama vile Mtume anaapa hivi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna kilichokukalisheni nyinyi hapa ila hilo tu. Qalu, masahaba wakasema, wallahi ma ajlasana illa dhaka, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu. Masahaba wanamwambia Mtume, wallahi tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kilichokutukalisha sisi hapa isipokuwa hilo la kumtaja Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa vile ametuongoza katika Uislamu na akatuneemesha juu ya huo Uislamu.